Karibu sana, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo tayari zimechakatwa na kwenye magazeti mawili Daily News pamoja na HabariLeo. Kwenye kurasa za mbele nitakusomea vichwa vya habari. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa leo ambayo imepamba gazeti la HabariLeo ni ya Majaliwa leo kuanika mipango ya serikali. Undani upo humu, lakini pia bunge laenda kisayansi, hadhari ya corona, na aliyefariki kwa corona alikuwa na magonjwa mengine, maneno yake Ummy Mwalimu. Lakini pia aliyepotezana na wazazi ajali ya MV Bukoba akutanishwa na familia. Undani wa habari hizo zote zipo kwenye gazeti hili leo la HabariLeo. Upande wa michezo, GSM kumleta Makambo Yanga, lakini pia Manula atamani kombe la dunia na Simba TFF wamlilia Idi Mbita. Katika ukurasa wa michezo huo, hivyo ndio vichwa vya habari leo. Upande wa gazeti la Daily News, kubwa ni la wahisani wazidi kuinenepesha bajeti nchini, lakini pia bunge la jizatiti kupambana na corona na mgonjwa wa kwanza wa corona afariki dunia, imeandikwa pia humu. Wakati ni wakati mgumu kwa wasafirishaji mjini. Undani wake upo katika gazeti hili leo la Daily News. Upande wa michezo, Simba ya kasirishwa mahojiano ya Manula, kwa nini? Undani wake umepamba humu, lakini pia Yanga kumrejesha Makambo na Alliance ya mfukuza kocha Minzaro. Ipo pia ya Galatasaray kumnyatia Samatta, kwa nini? Undani wake kinago baga kipo humu gazeti la Daily News ukurasa wa michezo. Hivyo ndo vichwa vya habari kwenye magazeti yote mawili kwa leo, lakini ndani kuna taarifa mbalimbali za uchumi, burudani pia zimeandikwa kwa kina kabisa. Mimi naitwa Brown Jonas, nikutakie siku njema.